Nakuru utaanza kutekelezwa kufikia mwisho wa mwaka kama njia ya kukabiliana na tatizo kubwa la msongamano wa magari. Naibu wa Rais William Ruto amesema hayo huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, na kuongeza kuwa mchakato wa kutoa zabuni tayari umeanza. Mbali na Ruto, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui alikuwepo katika hafla hiyo, sawa na mbunge wa Naivasha Jane Kihara.
Barabara kutoka Kongoni kuja hapa imekuwa ni barabara kila mwaka inawekwa pesa kidogo, 20 million, 30 million, lakini kwa sababu ya gradient ama mteremko ile ambayo iko hapo, hata ikitengenezwa yote mchanga inabebwa wakati mvua inakuja.
Hapa kuna kuanga na shida ya mashamba na tulikuwa na land clinic, lakini hii iko imetengewa kamati na governor ataeleza, kwa sababu ni shida kubwa ambaye ni ya miaka mingi. Watu hapa wanalia, inafika mahali kwingine hata wanapigana.
Mimi nataka niwape ahadi, na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ndio? Nawapa ahadi kama serikali ya Jubilee, hii barabara yenu tutaweka katika budget ya mwaka ujao na tutajajengea barabara hiyo, ndio hii shida ya nyinyi kufika Naivasha iweze kuwaondokea. Hiyo tutafanya sawa sawa. Jambo la pili, nimesikia vile vile muko na matatizo ya mambo ya shamba. Watu wengi wanaishi kule milimani, mahali hata kulima ni shida, mahali kukaa ni balaa. So mimi nimeyasikia transformers 5 zingine mpya ziletwe hapa Maela tuweze kusambaza hiyo stima katika sehemu hii. Mwezi ujao nitatuma waziri wa maji akuje hapa ili mumueleze mahali mnataka maji itolewe, kama ni maji ya borehole, kama ni maji ya kutega kutoka kwa mto, mtamueleza ili maji tuwapatie.